Ndio.
Wewe ndio ungelikuwa Makonda, alafu mimi ndio nimekaa hapo ndio nalalamika.
Ndio. Sasa kifua hicho sina. Sawa sawa mheshimiwa.
Ungeniambia nifanye nini?
Mheshimiwa, kwanza TIB wenyewe walikuja hapa Karatu mwaka 2023 mwezi wa 3. Walitaka kukamata hayo matrekta. Nikamuuliza yule meneja aliyekuja hapa wa TIB, wewe meneja unadai shilingi ngapi mpaka leo? Akaniambia anadai milioni 263 na ushe. Nikamwambia sisi tumeweka viwanja kama SACCOS. Kwa nini wewe unang'ang'ania kadi usichukue zile ploti zetu? Zina thamani gani? Akasema milioni 500. Nikamwambia inatosha, akasema na change inabaki. Mwenye huyu ni wa TIB. Na mimi napenda sana kumweleza ukweli. Inabaki. Kwa nini unang'ang'ania kadi? Kuna siri mheshimiwa, nikwambie.
Aha.
Kuna siri iko ndani ya hizo kadi, kwa sababu kadi hizo zilipotoka kule benki kuja na nani SACCOS, lazima kadi zije na majina ya holder na owner, watu wawili, aidha tutokee sisi au tokee SACCOS. Sasa hili ni jambo la ajabu kwamba bado ilikuwa ieleweki kadi ni ile trekta ni mali ya nani, shareholder ni nani. Baadaye tukaambiwa kuna ingine imekuja tena ina jina la Ayala SACCOS na TIB. Nikawaambia tuna kadi ngapi tunapewa? Unaona huu ni huo. Lakini kadi mheshimiwa, nikudokezee tu.
Aha.
Kadi zimekuja zikarudi TIB. Ni kwa nini? Watuambie. Watuambie hawa. Alafu mheshimiwa, sisi tulilipa deposit mwaka 2013. Tulitoa asilimia 20. Iko hapa. Asilimia 20 nilitoa. Ina maana tayari nilikuwa nimeshaweka tena hela ya advance kabla trekta haijatoka. Milioni 9,345,000 nimelipa kabla trekta haijatoka. Wanasema SACCOS haikuwa na hela. Mimi nimetoa hela, labda kama umekula watu waambie.
Yaani cha kwanza tu mimi nafikiri tufanye mambo mawili. Mzee hapa anaweza kaongea alafu tukajikuta tunasikitika na kutoa machozi bure. Unajua hakuna kitu kinachouma kama kuishi na jambo ambalo halina majibu alafu kila siku unahangaika nalo. Yaani unaumia kwa sababu kila siku unatafuta majibu na hauya. Mimi naomba mzee wangu, ninao watu wa TAKUKURU hapa na nao polisi hapa na pia nao watatu wa Tanganyika Law Society chapter Arusha. Naomba leo hiyo kesi tuichukue sisi ili tuwatafuta hao watu wa TIB. Niachie mzee. Naomba mtu atakukula achukue nyaraka hizo, alafu na ndugu zangu wa polisi, kwa sababu hii document yenyewe kama majina yanabadilika badilika, maana yake kuna forgery nyingi tu. Alafu mpitie hizo nyaraka na mwaite hao watu wa TIB. Sasa nilishasema kwenye haki ya mtu cheo changu hakina thamani kama siwezi kutoa hiyo haki. Na mimi jukumu langu sio kulinda cheo, ni kuacha alama. Kama huyu mzee anasema maneno yote ni hivyo, kama yote anayosema ni kweli na ni haki yao, huo ugomvi mimi nautaka. Kuna wakati mwingine unanunua ugomvi, si ndio? Si kijijini kule ulikuwa unakaa hivi alafu unamwona mdogo wako anapigana, alafu unamwona kama vile anataka kuishiwa, alafu unaenda kununua ugomvi. Sasa huyu sio mdogo wangu, ni mzazi wangu. Nilisoma Na nimepata cheo ili niwatumikie watu wa namna hii. Acha niununue ugomvi. Alafu tuone kama kweli mmeweka advance payment 20% ya milioni 40 ambayo ni milioni 9, mkaweka na hati ya milioni 120, mkaanza kulipa mkopo wenu, mmemaliza. Alafu hawali
Na riba nikalipa
ukalipa milioni 51 na riba juu,
51 badala ya kulipa 44 nimelipa milioni 51 mheshimiwa.
na hela inaingia kwenye akaunti.
Iko bahati nzuri mimi hela zote nilipa kwenye akaunti ya NMB. Nina risiti kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho. Ninazo zote risiti.
Sasa mambo jamani, sijui. Ai.
Pasenti hiyo 20 nililipa. Wanasema ASACOS haikuwa na pesa. Mimi nililipa milioni hizo 9 ya trekta yangu. Wanasema haikuwa na pesa vipi? Na wenzangu wote tumelipa. Wote hakuna asiyelipa asilimia.
Mzee wangu limefika.
Asante.
Na naomba mchukue namba za mzee na wenzake wote na mama yangu hapo. Nye wote wanne. Tunaanza upya. Asante. Amina baba. Aya. Mbona mikono mingi? Bado kuna watu wengine?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.